Due to technology, the revolution of technology, people work from home.
So basically, sababu ndo umeingia late late, what would you say about this situation ya Muturi? Na mtu ambaye amechaguliwa kutoka huko nyumbani kwake kumreplace. Aya, pia president anafanya reshuffling ya cabinet secretaries tena.
Unajua like hapo sasa maybe kama tena ya pili
Amefanya tena.
wote.
Amereshuffle, nasikia Aden Duale ameget nominated for health.
Let me tell you this. Hakuna change zenye hao watu wanaweza fanya. And let me tell you the truth.
Hakuna.
When you give somebody to be, for example, let us use a class, a primary school or high school as an example. When you give a certain student an opportunity to be what? A class representative. Alafu ukose kumpatia time ya kutosha uone vile anaweza fanya, within a week unaona like mtu ako weak, ushamtoa. Within a then unabadilisha mwingine, within a week tena unamtoa. Let me tell you the truth. Hakuna mwenye anaweza perform vizuri kwa sababu hawajapata the enough time kwanza hata ya kuadapt hiyo ofisi waelewe ni nini inahitajika.
Hakuna.
Remember the day you came here, the first day you came here, what did you do that is perfect than what you can do right now? It took you time to adapt to the office. It took you time to do what?
To learn the ropes.
Yeah, to learn. When you do these things, when the president is trying to do this, yes, the fact is, analeta contradictions. I'm telling you, analeta contradiction. Kwa sababu, let me tell you, kuna one of the PS, okay, of those individuals, niko sure there is one of them who is perfect in a certain section, who is totally perfect, lakini amewekwa kwingine. Amewekwa kwingine. Sikudanganyi. Unapata mtu anafaa kukaa hata PS wa interior, amewekwa PS sijui ni wa health. PS mwenye amewekwa interior anafaa akae of public roads and transport. Anyway, now that hawa watu si watoto na wanaelewa vitu zenye wanafanya, wacha wao wazifanye hizo vitu zote, lakini unajua miaka inasonga na cha muhimu ni chenye by the end of 5 years ndio tutakuja kuona hizo kureshuffle zenye amekuwa akifanya zilisaidia ama ni bado ni hivyo hivyo. Yeah, wao ni watu wazima, and let me tell you the truth, the government ndio huwa inakuwa considered like is ever right. Sawa?
Oh, yes.
Yes, inakuanga considered ever right. Now that they are doing whatever they are trying to do through the president, through the command of the president, sisi hatuna shida. Wacha alifanye reshuffle hata 10 before the end of the first term. Sawa? Lakini by the end of 5 good years, that will be the moment we are going to make a judgment. Enyewe kazi ilifanyika ama haikufanyika? Yeah. Na isikuwe ni like ni blame game. So I don't think ni makosa kufanya reshuffle. Hiyo ni government yake na yeye ndio driver. So ni kama matatu. Huwezi anza kuambia dere transition ya gear weka hivi. Toka number 3 inaenda number 5 straight. Hata kama umefika mahali barabara imefanya nini. Toka sijui ni number 1 enda number 3 straight. No, you cannot command the driver the way maybe anafaa kufanya transition kwa gear wakati anaendesha gari yake. So let us just give this guy time. Na if possible, nilisikia nani Tilda akicomplain that we are not supposed to say about giving the president time. Yeah, of course we really need to. We need to give him time. Wacha afanye hizo vitu zo.
Si time imeisha.
Haina shida.
Ah, time yake imeisha.
Haina shida. Time imeisha, mimi sikatai. Sawa? Let us give him time. Sawa? Afanye vile anataka. By the end of his first term, that will be the moment you people will make judgment over what you can do. Unanielewa?
Okay. Pale kuna Juma Mkenya anasema, mimi kama Gen Z wa serikali nasema no room for tribalism in Ruto's government. Hii mlima inafaa ilimwe tupande mahindi. So when you say that, and you not being tribal too. Aya. So Emmanuel Kashan sema Kwani Kasongo ndo wa kwanza kubadilisha CS? Acheni bana. Is not the